Mambo vipi?
Safi mzee.
Uko poa?
Mimi nipo poa kabisa.
I say pole na safari.
Nishapoa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikwenda nimerudi vizuri na nimeweza kuleta ushindi nyumbani na mpinzani wangu nimeweza kumpiga raundi ya tatu kwa knockout, kaweza kukubali, nimempiga vibaya sana.
I say tunaona sasa umefika sasa nyumbani ndani ya jimbo la Mbeya vijijini sasa umefika, na kama unavyoona sasa mbele yako unaona watu ni wengi sana, hususa wamekuja kukupokea. Unajisikiaje sasa kwanza kwa mapokeo haya?
Najisikia furaha nikishaona napokelewa hivi kwa sababu hapa nipo nyumbani na nikishaona watu mkusanyika hivi nafurahi sana kwa sababu mashabiki wangu ndio wanaonipa mimi nguvu. Na kwenda kupigana, siendi kujipigania mimi, naenda kuwapigania mashabiki wangu, naenda kupigania mkoa.
Ya ngapi? Ama pambano limeendeje?
Pambano lilienda vizuri kwa sababu nilikuwa napigana na Nasoro Bagaza na ni bondia ambaye ni mkongwe, kaanza ngumi kabla ya mimi. Namshukuru Mwenyezi Mungu nikacheza vizuri, nikapata maelezo aliyoniambia makocha na nikaweza kumpiga mpinzani wangu vizuri kabisa raundi ya tatu kwa knockout mbaya sana.
Imekuwa ni mfululizo sasa. Imekuwa ni mfululizo mapambano yako mengi sasa unashinda kwa mfululizo. Unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu yani kwa umoja huu wa mashabiki wangu na imani kila game nitakalokuwa napata lazima niende kushinda kwa sababu wingi wa watu ndio na mimi naenda kupigana kwa ajili ya watu.
Kelele kwanza kwa Hashimu wake.
Pia kuna mabondia wengine wanaweza kawa wanahitaji pengine pambano kesho na kesho kutwa. Unawaambia nini kuhusiana sasa na uwezo wako?
Mimi nipo vizuri muda wowote kwa bondia yote atakayonihitaji kwenye uzito wangu. Tunacheza tu, hamna shida wala sina wasiwasi wa aina yoyote kwa sababu nimeamua kupigana na ngumi ndio kazi yangu.
Piga kelele.
Lakini sasa kuna watu ambao wanakusapoti moja kwa moja. Tunaona mwingine yupo hapa, kamkubwa wetu yuko hapa pembeni, kushoto kwako. Namuona pia, inawezekana pia kuna mwingine kwa sababu sijafahamu. Huyu nimezoea kumuonaona. Lakini unawaambia nini?
Napenda kuambia mashabiki wangu, huyu ni bosi ambaye katika mechi zangu zote huwa anaingia gharama mpaka ninapoenda kucheza mechi. Jana yenyewe nilikuwa naye kwenye mechi, kanipeleka na gari yake. Nadhani sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kujitolea tu, hana faida yoyote na mimi, lakini huwa ni mtu anayejitoa sana. Yupo Cheki Boy, yupo na Nginga, yupo Kamoja, ni watu ambao wanajitoa sana. Nikiwaambia tu nina game, wanaingia mifukoni mwao, wanaweza kunisaidia. Kama saa hizi nina miezi mitatu toka najiandaa kwa hili pambano, wameweza kunisaidia mpaka leo hii, na ni gharama nyingi nimetumia, alafu sina cha kuwalipa, ila Mungu ndo atakayewalipa.
Kwa majina naitwa Mashaka Mkakile Tusaje, jina maarufu naitwa Shekiboi. Nadhani wengi mnamfahamu kwa jina la Shekiboi. Ni mzaliwa wa Mbeya vijijini, ila nimekulia asilimia kubwa Mbalizi.
Okay, sawa. Tunaona sasa kijana wako ameweza kurudi nyumbani. Hatimaye karudi nyumbani. Kama unavyoona sasa jopo la watu likiwa mahali hapa pia likiendelea kufurahi kuona kijana wao au bingwa wao amerudi nyumbani. Una neno gani la kuweza kuzungumza?
Mara nyingi mimi huwa napenda sana na bahati moja ya kuona mbele sana. Huyu kijana nilimuona toka muda mrefu, na ndio maana nilisema huyu ni jicho la tatu, nikaamua kumuona.
Ndio.
Niliona hii ni nuru ambayo tunaenda kuipoteza. Kocha msingi huyu kijana anatakiwa tumsupport, ataikuza Mbalizi, ataikuza Mbeya. Bado ni mbichi, cha msingi tu anatakiwa tushikamane.
Piga kelele.
Okay, sawa. Una kipi cha kumalizia sasa kiongozi wangu?
Nachoomba tumuombee Mungu, kwa sababu kwenye mapambano asilimia kubwa anatakiwa mtangulize Mungu. Kila mmoja amtanguliza Mungu. Kijana wetu yuko vizuri, tusapotiane. Najua hana chochote, wote hatuna chochote, lakini kilichopo mfukoni akitingwa, tumsaidie. Tubebane kwa udi na uvumba, tusioneane wivu. Kama kuna mtu mwingine ana kipaji, kijana yoyote ajitokeze, tutamsaidia kwa njia yoyote iliyopo.
Piga kelele.
I say blaza, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje blaza?
Kama kawa, unatambulika kama nani?
Tambulika kama Emmanuel Jumanne, jina la utani Chongo.
Jina la utani nani?
Chongo.
Chongo. Jina maarufu sana inaonekana hilo.
Mbalizi nzima.
Okay. Una neno gani la kuzungumza? Maana sasa Hashim Kilanga yuko hapa na kama alivyozungumza sasa nadhani umemsikia. Kashampiga mtu KO nadhani. Si umesikia?
Cha kwanza kabisa tuna furaha ya bondia wetu wa Mbalizi kurudi na ushindi. Vijana wenzie kama hivi tumekuja kumpokea, wote tumefurahi na watu wazima kiujumla wote wamefurahi. Tunazidi kumwombea maisha marefu bondia wetu Hashim, aendelee kupambana na watu wazidi kujitokeza kuendelea kumsapoti ili aendelee kufanya vizuri kama bondia wa Mbalizi na Mbeya pia.
Habari wa afya, unatambulika kama nani?
Safi. Wa afya kabisa. Roda Mkisi.
Unajisikiaje kuona sasa bondia wenu au bondia wako karudi nyumbani hususa akiwa ameshinda raundi ya tatu kwa KO? Unajisikiaje?
Najisikia faraja sana, bondia wangu ameweza kabisa. Yaani hadi wananchi wa Mbalizi tunafurahi kumuona amerudi salama bila kovu bila nini.
Ndio. Unasemaje kwa mabondia wengine ambao hususa wanaweza katamani mapambano na yeye?
Yaani kama ikiwezekana kuna mabondia wako hapa hawawezi kumfikia huyu bondia wetu wa Mbalizi.